Legeza kidogo. Nataka kwenda nyumbani.
Mbona unatembea unaacha ramani ya Tanzania nyuma? Sasha yupo nyumbani?
Acha mke wa mtu, achana naye.
Nisikilize, narudia tena kukuuliza, Sasha yupo nyumbani?
Yupo nyumbani.
Sasa kwa nini ulikuwa unataka mpaka tuumizane? Okay. Sasa mimi leo nahitaji kitu kimoja tu. Nataka mkono wako unyoke, sawa? Sasa nisikilize. Ukirudia tena siku nyingine kutoa majibu yako ya kipumbavu, utaondoka na kichwa chako.
Mimi nilimkataa. Kwanza tulipofika nyumbani kwenye mama hajajua chochote.
Hivi unajua kama mimi ni rafiki yangu kitambo sana, na wala sikujua kama angekuwa kaka yako.
Kwa kama ungejua usingenipenda.
Mimi sijasema hivyo, wewe ndio unasema.
Basi poa, mimi naondoka zangu. Au unaniumiza, legeza kidogo. Nataka kwenda nyumbani.
Naomba nikusikia. Vipi na funguo?
Funguo. Roma. Ipo mlango.
Nilikuwa sijajua kama una ugeni leo. Kama ningejua hata nisingekuja. Okay, basi mimi naenda zangu nyumbani, nitakuja baadaye.
Hivi Malaika, una akili wewe? Mimi na tulishamalizana tangia juzi. Na nilishakwambia usije hapa geto bila ruksa yangu. Utakuja kuniharibia mahusiano yangu. Si uende kwa mpenzi wako.
Umemaliza? Nilishakwambia mimi nikikuhitaji muda wote ni lazima nikupate.
Hata kama si ungepiga simu basi. Umezingua kinoma. Sikia, kama vifanya mambo yako. Toka hapa. Toka.
Okay, sawa. Mimi natoka. Ila ukiwa ukijua nitaenda kumwambia kila kitu rafiki yako.
Malaika,
Unasemaje?
uke fresh basi. Nitaichapa chapu chapu leo na safari zangu.
Hakuna cha chap wala cha nini. Yaani nataka uichape kama siku ile.
Moyo wangu navuja damu nisipopona, hata kula sina hamu, nabaki na nong'ona. Desire.
We dada, naomba utoke haraka sana kabla sijakupasua.
Nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia, natamani nikuite hani.
Hey, sikia nikwambie kitu mamjengo. Eh? Kama nilivyokuambia hapa kuna ukarabati wa nyumba. Ndo mzee ameanza kupiga piga rangi na pia amesema kwamba kesho kuna tiles ataweka hapa chini kwa sababu sakafu hii anaona kama imechoka sana. Wewe haina haja ya kuja leo, wewe pumzika tu, pumzika kwa sababu hakuna haja. Yaani mimi mwenyewe nikiangalia naona kabisa hakuna. Wewe pumzika tu mama. Ya, nakupenda. Take care of yourself. Okay, sawa, nakurudia.
Bi, yaani Unavyoniona nimekuja hapa ili nataka unipe show ya maana ambayo sijui kuipata hapo kabla.
Upo serious kweli?
Ndio.
Unajua kuna muda nahisi kama naota, ila wewe ndo mtu pekee wa kuniaminisha kama nipo serious au sipo serious. Hebu naomba unipige. Ah, kweli. Sikia nikwambie kitu. Leo nitaifanya siku yako iwe tofauti kuliko siku zote. Leo nitakupa amani ambayo unahisi umeipoteza kwa muda mrefu sana. Nitakuweka kwenye ulimwengu wangu, na mimi naomba niingie kwenye ulimwengu wako. Please, give me that chance.
Bana, unaongea sana, mbona unanichelewesha? Mchuzi ndo kwanza umeshaanza kumwagika. Kwa tena kumalizia.
Sasa sikia nikwambie kitu. Yaani leo ndani ya kukupa kitu nitaikoleza mpaka ikolee. Sijui unanielewa vizuri. Na kwa kifupi ni kwamba sitohitaji wewe utembee, nitakubeba. Utapaa malaika na mimi mpaka kwenye ufalme wangu. Karibu.
Basi sawa, nibebe vizuri, mchuzi usije kumwagika.
Come on, come on.
Webi,
Webe, huyo nani? Mamkwe au?
Sikiliza, huyu ndo yule mwanamke nakwambia naishi naye.
Eh. We baba, yaani umekosa wanawake unaenda kutembea na vizee?
Wewe sikiliza, nikwambie kitu. Kuna vitu vimejificha chini ya jua ambavyo wewe huvijui. Tulia kwanza niongee naye na
Wewe, kuna vitu vimejificha chini ya jua sio? Hivi utamu unapata kweli hapo? Eh? Au ndo kimoja chali? Vijana mna shida nyie. No.
kwa hiyo wewe umenisubirisha mimi kwenye simu kwa ajili ya huyo, si ndio hivyo? We msichana, kabla sijakupiga na kukuumiza mpaka ukaonekana umepondwa pondwa na fuso, naomba uondoke hapa uwanjani.
Makubwa, nitaondoka lakini tafuta saifu zako mama, utatuharibia vijana.
Malaika, nitakurudia.
We malaya, unaifanyaga hauna hisia, kumbe hisia ziko kwa huyu binti eh? Simama huko huko, simama huko huko. Hivyo wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje? Mbona mimi sina akili eh?
Lakini Joyce, haya mambo mbona madogo tu.
Kelele, sijakupa nafasi ya kuongea mimi. Tena usiniambie ishu ndogo. Yaani mimi chumba nalipa, nakulisha, na sio kukulisha tu, unakula kile unachokitaka. Ukiumwa gharama ni juu yangu. Je, unajua mimi napitia changamoto ngapi kazini wewe?
Lakini haya yote najua unaongea kwa sababu ushaujua udhaifu wangu. Hakuna mwanamke mwingine ninayempenda zaidi yako wewe. Ndio maana nimeamua kuishi na wewe. Eh, kwa nini hutaki kuzielewa hisia zangu? Nimeteleza, hii ndio mara ya kwanza umeniona na hujashuhudia chochote. Kwa nini unakuwa hivyo?
Nisikilize wewe, sina muda wa kupoteza. Naomba ubebe kila kilicho chako na uende, sikuhitaji.
Sikia nikwambie kitu. Mimi hapa unajua sina sehemu yoyote ya kwenda kujistiri. Wewe ndio ulioniweka hapa mjini. Naishi kwa nguvu yako. Eh? Kwa nini unanifanyia hivi? Basi wewe upigie magoti ili ujue kwamba kweli mimi namaanisha. Naomba unisamehe. Nisamehe. Joyce. Ni neno gani ambalo naweza kuliongea kwako ukajua kwamba kweli namaanisha hichi ninachokiongea? Eh? Na ni ipi maana halisi ya msamaha ambao wewe unaweza ukausikiliza kwenye masikio yako ukanielewa? Eh? No, nisamehe. Umeshindwa kunielewa hata kwa hilo.
Nisikilize, usiniletee mimi drama.
Alafu usitegemee hilo neno lako la samahani ikawa fimbo ya kuniadhibu mimi nikakusamea kirahisi kama unavyochukulia. Naomba uondoke.
It's okay. Fresh. Haya ni maisha tu. Baridi. Ah, maisha tu Joyce.
Malaya mkubwa wewe. Nitatafuta kijana mwenzio anayejua thamani ya kulelewa, mbwa wewe.
Yaani watu wadogo wanatazarau. Mimi salamu sipendi kwenye maisha yangu. Nitakuja nivunje miguu ya mtu, yaani nitakuja na kinda na ponda. Sikia mtoto nane, mtoto Billy, mimi nakupa hii hapa. Popote pale nitakapokutana na wewe, sitojali ulikopo ndani yangu, sitojali ulikopo ndani yangu, sitojali ulipokuwa ndani, uko ndani nani vipi, sitojali uko ndani manage vipi, yani popote mimi nakukanyaga gani ninavyojua mimi na kinda na ponda poa tu. Za kiaunda mtoto anapokuja yani. Wewe unakwambia babongo sio kwa picha, mtoto unakuja kwa picha. Sasa unakuja kwa picha vipi yani? Kwa mfano yani.
Wa mwanangu vipi, mbona unaongea mwenyewe? Ushapagawa sasa hivi nini?
Ndogo wetu unachukua mchoko wako pagaa. Sio mimi nimeshapagana kucha cha cha mjomba. Mimi mwanangu toka nilivyomkosoa dogo. Oa, roho inaniuma kikuzi yani. Roho inaniuma kikuzi mwanangu.
Sasikia mwanangu hapo wenyewe, sawa, acha mapepe. We toka kafosi mazingira, mimi utanikuta hapa hapa kama vipi.
Wewe vipi bwana mbwani? Sasa ndo maisha gani? Sema kama unataka unikatae. Mbona hapo unataka uchoreshe mzee? Mimi sikunikataa mzee, tunaenda wote.
Sio nakukataa mwanangu, mimi nakufundisha kazi mwanangu, we toka kachome mwanangu, sio kila siku tunakuja tunagongea. We vipi babu?
Afu bwana useme unafanya kazi mjomba, acha pepe mjomba, wewe unafanya mimi kazi. Wewe kaa tulia, tulia niende nikirudi afu utaona.
Kwa heshima mwenyewe.
Tulia mdogo wetu.
Ya. Saa ngapi? Na vipi kuhusu maokoto? Anatoa shilingi ngapi?
Nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia, natamani nikuite hani.
Wewe tena.
Bill, mwenzako nimezidiwa. Nimekuja hapo tufanye kidogo tu.
Musikia. Wewe ushazingua. Nilikwambia hiyo siri na umeshaniharibia. Fanya uondoke. Alafu sitaki tena mazoea.
Natamani nipate lako penzi,
Yaani ipo hivi, wewe vua nguo, kaa uchi. Abdalla kichwa wazi asimame ng'o.
Bana, tatizo sio mimi, ni upweke ndo unanisumbua.
Oa Billy.
Unaona sasa, unataka kunisababishia matatizo tena. Sijui nani kakwambia urudi wewe. Wasikilizia nakuja mwanangu.
Hiyo sauti mbona kama ya Billy?
Ndio yeye. Sijui nirudi kufuata nini. Subiri sawa. Vipi babu, mbona moja kwa moja?
Oe, sikia mwanangu. Mshangazi wangu mimi kushantea. Amna mwanangu, nikaona pa kukimbilia wapi, ngoja niende kwa ndugu yangu mimi. Sawa.
Mimi sina mashaka na imani kabisa huwezi kujitupa mwanangu.
Umetimuliwa usio? Sasa sikia. Mimi nipo ndani na Sasha hapo. Wewe kama vipi nenda kazunguke zunguke rudi baadaye.
Boy, sema hapo wenyewe fresh. Kama vipi unajua nini? Wewe sikilizia na ile begi langu. Mimi nipo around hapa. Au sio?
Ya,
Wewe utanicheki au sio?
Vipi? Kaondoka?
yupo nje anasubiri hapo. Nimemwambia nipo ndani na Sasha.
Mungu wangu wa Bili. Naumbuka leo mwenzio.
Unaomboka, si unajifanya usikii sasa. Ungenisikiliza angekuwa
Bili, sio mimi, ni upwelo tu.
ni upwelo. Sasa huo upwelo wako tuone utakusaidia nini leo.
Kwa brain.
Sikia sasa. Sasha amegoma kabisa. Amesema siwezi kupiga vitu vyangu huko hapa nje. Anataka uwe mbali, si unaelewa tena. Mkiki mwingi.
Ai, oya we. Wanamuita nani? Sharkani hapa.
Namna hiyo.
Ah, oya sikupinga. Sema nikwambie kitu. Hakikisha show inakuwa maridadi afu kabambe mwanangu.
Au sio?
Wahindi wanasemaje? Kama nazi bado haijakolea jikoni, hakikisha unaikamua vizuri mpaka ikolee.
Tunajua tena mtoto tenga muda mtoto mkoleze kwa hiyo kaa mbali mwana.
Oya, baridi fresh mwanangu.
Sharkani hapa au sio?
Ah, mfalume.
Sikia sasa, fanya chap chap. Mshikaji nimemtoa. Changamka tuondoke.
Oya, vipi? Mbona kama hivyo?
Fresh, wewe mbona umerudi?
Nilisahau simu mzee wangu, vipi? Kuna tatizo?
Sikia bwana. Wewe. Malaika. Toka bwana. Acha tufumanie.
Ah, sijakusikia vizuri. Malaika tena?
Wewe tulia utaelewa tu.
Natamani nipate lako penzi, natamani niwe wako mpenzi, natamani, natamani, natamani uniite mpenzi, natamani maana kujizuia siwezi, natamani, nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia, natamani nikuite hani.
Unaweza kumkamia mtu?
Kukamia kivipi?
Nahitaji mtu ambaye anaweza akanitimizia haja yangu. Na nilivyokuangalia wewe, nimeona kabisa unanifaa.
Oh, sister, mi sio mtu wa kupimwa kama watu wengine, sawa? Hicho unachotaka kukifanya sije ukajutia baadaye.
Nisikilize bwana, nikwambie kitu. Kumaliza haja yangu sio kwamba utamaliza hivi hivi. Kuna kiasi cha pesa nitakupatia ili uweze kumaliza haja yangu.
Sikia, mi sihitaji pesa yako, mi niko tayari kufanya hilo jambo lako, lakini kama utanipatia mazingira yangu.
Mazingira? Mazingira gani haya? Oh, basi sawa. Hilo limeisha.
Tuondoke.
Okay, twenzetu.
Nisamehe mama.
Nyamaza!
Desire.